Bana, leo tunaanzia kwa bibi Aziza. Aziza ni mgonjwa hoi, ndugu zake walioko pale kina Zela kina Fida, kila mtu yuko pale. Ila bwana mkubwa Jema alitaka kujua ni nani aliyekugonga dada, ila mwisho wa siku wale watu walikuwa wanajua ukweli, walikuwa wakimtazama bwana mkubwa Devan, ila dada mtu hakusema chochote. Sasa Zela pamoja na Fida wakawa jilaumu mwenyewe, ila ghafla alitokea bwana mkubwa Yavuzi. Yavuzi kutokea pale akanajaribu kuzuia, akamwambia sikiza wewe, hakuna mtu anakutaka hapa, hebu ondoka. Akamwambia sikizeni, mnanifukuza mimi ambaye kwa sina hatia, mnamwacha mwenye hatia hapa. Mwisho wa siku bibi Aziza akamwambia sikiza, hebu toka nje. Sasa kutoka nje Yavuzi, huyu bwana mkubwa Jema kabidi amfuate, akamwambia sikiliza, niambie ni nini kilichotokea. Sasa Yavuzi akamwambia hivi, sikiliza, demu wa zamani wa Devran ndo aliyempiga dada yako risasi. Sasa Devran akauliza ni kweli? Sasa pale kaanza sasa kuwa mgomvi Jemo pamoja na Devran. Sasa mwisho wa siku mjomba mtu akamwambia sikiliza, Devran kama unampenda kweli Aziza, nakuomba uondoke. Sasa mwisho wa siku Yusuf kabidi amtulize. Sasa Devran akamwambia sikiliza, huyu wewe ni dada yako, lakini huyu ni mke wangu, jueni fika, lazima nitarudi tena. Mwisho wa siku bwana Jemo kabidi wamtulize hasira pale. Sasa kwa upande wa pili Melissa na mamake Melissa anamwambia sikiza mwanangu, najua huyu mwanaume umpendi, niambie ukweli, una mpango gani? Hata mwisho wa siku bana mama mtu akaanza kuambia ukweli na binti, anambia sikiza mama, mimi nampenda sana Jemo, ila nipo pale kwa bwana mkubwa kuchuma mali, nikishazipata hizo mali mama, nitaondoka mimi Jemo pamoja na wewe, tafadhali mamangu, nampenda sana Jemo. Sasa mama mtu anajaribu kumwambia sikiza mwanangu, hivi unavyoongea hivi nadhani ni rahisi sana. Tafadhali mwanangu, nakuomba uachane na Jemo au chagua mmoja kati ya ila mwisho wa siku dada mtu Melissa akamwambia sikiza, hiyo haiwezekani. Sasa asubuhi yake bwana mkubwa huyu akaambia na bwana Yusuf, sikiliza, tuliza hasira rafiki yangu eh, hebu achana na mambo hayo. Hilo mwisho wa siku bwana Jemo akamwambia sikiza, hilo mimi haliwezi kutulia hivi, dadangu afu kwa ajili ya huyu mwanamke, hapana, siko tayari. Sasa naye akapiga simu na Melissa ila akana zizima. Sasa asubuhi yake Melissa aliambiwa apeleke chapati nyumbani kwa kina Aziza, ila alifunguliwa mlango na bwana na bibie Dogyu. Sasa pale Dogyu akaja Fida akamwambia sikiza, usimpigie kaka yangu tafadhali, na kuomba uondoke. Ila mamake Yusuf akamwambia sikiza, hizo ni chapati kwa ajili ya jukuu zangu. Sasa asubuhi yake bibie huyu Aziza akana anaruhusiwa aende sasa nyumbani, ila ghafla alipata kumwona Devan. Ila ataka kukutana na Devan, gari la bwana mkubwa Jemo liliingilia katikati. Nakamwambia sikiza, kaa mbali na dadangu. Ila mwisho wa siku dada mtu Aziza ikabidi aingilie ugomvi, akamwambia sikiza, hapa haiwezekani. Ila mwisho wa siku mama mtu na Devan akamwambia sikiliza, nakuomba kila kitu kiwe nyumbani sawa. Ila mwisho wa siku bwana Devan akabidi atulizwe hasira na bwana mkubwa Yusufu ambaye sikiza, tulia, tuliza hasira, kila kitu kitaenda sawa. Mwisho wa siku akapakia kwenye gari bibi Aziza na huyu bwana Jemo akamwambia sikiliza, hutomuona tena dadangu, kariri maneno yangu. Lakini mama yake na Devan akamwambia hivi, mwanangu, kulikoni, tutafanyaje sasa? Sasa kwa upande wa pili, hili kikosi jipya la majambazi akina Abasi. Sasa wote hawamfahamu Jevit ni nani, kwa inabidi waanze kumchunguza Jevit ni nani. Sasa Melissa alimpigia simu bwana Jemo akiwa ndani ya gari akimwomba wakutane. Sasa asubuhi yake mama yake Zungaya ameenda kumchukua bibi Aziza na Yavuzi. Yavuzi amebidi amwambie Omit, tafadhali nakuomba unitafutie Vera mapema sana. Sasa mama mtu ametoka ndani akamwambia sikiza, huyo anayemtafuta hapa hayupo, amesharuhusiwa. Sasa bwana mkubwa Yavuzi akamwambia inakuwaje? Kwa nini wamchukue hao wasiweza kumlea?